Yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Hebu toka, hebu toka.
Nitakugonga hizi.
Hapana, mzee, tuagane jamaa. Unajua nyinyi ni wasasi.
Unakuja kuniharibia.
Sasa mnatuonyesha mpango gani?
Si uningojee kwa nyumba tukae huko tuongee.
Kungoja kwa nyumba kuna kitu unasema kwa nyumba. Hata una adabu wewe ndio ulijifanya ukaacha kwa nyumba.
Nilikuacha hapa.
Unaingililia nini hata?
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Guys, we are back. As you can see hapa niko na Levyne na niko na baba yake na pia Masai. Uliweza kusema unataka kuongea na mzae.
Okay, mi kitu tunaongea ni kwamba by the way, I'm unhappy because chenye amefanya, I never expected that from him, but I knew. So that's why hata those things zikifanyika from the airport, I knew because ni kitu nimefanya na mi ni mwanamume.
Why are you not happy?
I'm not happy because Okay, let me tell you something.
I am your dad. I am your dad. And you are supposed to respect me.
Okay, I haven't said that I'm not respecting you. The issue is
You could have come to me uniulize, "Dad, kunaendelea aje?"
No, I can't do that It legit doesn't make sense.
I was expecting that from you.
Kitu kama it's a family, okay, mtu kuoa mke wa pili is not an issue.
Thank you.
Sawa? That's not a big issue.
Yes.
The issue is before marrying the second wife, you should communicate to the first wife.
But listen, listen and listen good.
Sawa.
You are just a junior here. You are a boy. Must I come to you or remind your mom to tell you? Mamako ako na hasira nyingi, hujui kama tuliongea na yeye, hujui kama nilimwambia. In my
Alinikataza au kataza hakusema kitu kama hiyo. Hakusema like mzae alimwambia.
Ajui, alisema hata ajui anything.
There's nothing like that.
Hata mzee ulisema hata hujamwambia.
I could have knew. Me, I'm your firstborn.
You know something.
Ungekuja useme aje Levyne iko hivi na hivi na hivi. We could have talked. Me hata ingekuwa na issue. The issue is inatokea aje unaenda kufanya wedding na second wife. So that means what? The first wife is unvalued ama si wa maana kwako.
When you told When you told me on phone nikiwa ng'ambo, nikiwa Marekani, ukaniambia unataka kuoa na mama amekataa. Nikakupea go ahead. Sasa saizi ndio ningekuja hapo nianze kumwambia mke wangu nataka kuleta mke mwingine, aniulize ni kwa nini na ni kwa nini nataka kufanya hivyo. Do you feel like your mama angekubali?
The issue is hakuna story na kukubali.
Angekubali?
Unaelewa? Ikifikia hadi the wedding, that means your first wife ni kama unamcancel. Unaona? Ona, unajua kama ni kukuja na wedding, hii ingekuja after umemwambia. Unajua hata kama ni bibi yako, hata umwambie unaoa bibi wa pili, hata akatae kama ulikuwa umeweka that mind, you'll put na iko hivyo.
Let me assure you, let me assure you, let me assure you one thing, my boy.
So, kitu ya kwanza, the issue hata ambayo nakuona kwamba ni mbaya, you are in Kenya. So ulikuja Kenya ya kwanza na umevisit Kenya, si hata hiyo 6 years ago zenye tunasema eti hukuwa Kenya. There's a time ulikuja Kenya but you didn't tell mom umekuja Kenya. Ukweli uongo?
How did you know that?
I knew it. Pia the time Trish umekuja kumchukua kutoka kwa airport, hakuwa anatoka California. He was already in Kenya. Alikuwa Kenya, alienda Mombasa. Yeah. So, nikuja hapo hivyo, mimi sikuwa mjinga nilikuwa hapa, mimi ni mjinga nianze kusimama hapa kumshika shati.
Najua uzuri yenye iko hapa, uzuri yenye iko hapa ni kwamba you are a man, you are my boy.
It doesn't make sense at all. Hmm?
This lands, this runs in our bloodstream.
I'm not. For now, I'm not. For now, I'm not. Because that's a big disrespect to my mom.
Hii inakimbia kwa damu yetu na itafika tu mahali hata wewe na kuhakikishia ya kwamba kama babu yako alikuwa na mabibi watatu, my elder brother mjomba yako ako na wawili.
And I can't accept that. I can't accept that.
Nini ilikuwa inazuilia mi kuchukua wa pili?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hata wewe utafika hapo, you will get there.
There's nothing like that. Hakuna kitu kama sijui eti ukoo nini, there's nothing like that.
You know what I can see while seated here, hata upande mlima utaona.
For my case, for my case, for my case, I can't do that. There's nothing like that. Kitu ya kwanza umekosea mom kufanya the wedding au kuwa umemwambia. Unaona?
I was to call her.
The other issue ni kwamba tumeshasikia already shamba ya home umeiuza. Hiyo umeambia mom? Umemwambia umeuza shamba? Ama pia hapo nikikosoa ni makosa. Umemwambia hivyo?
Mwenye alikuambia shamba imeuzwa angekuelezea ni kwa nini, angekuelezea reason.
Eh? Reason, no, there's nothing like a reason.
You can mali yote, even you guys are mine.
First thing, akitoka hapa, acha nikuulize, akitoka hapa hivi akienda ushago anaenda kukaa wapi?
Si nilimjengea nyumba town?
Eh?
Nilimjengea nyumba town.
Ulimjengea nyumba town, si ndio?
Yes.
Hiyo nyumba kutoka ile siku mkuja airport mka nini na si saa hii leo asubuhi nimwandikia text fulani ukamwambia atoke kwa hiyo nyumba.
If only she can behave.
Ha?
Atakaa hapo.
Akibehave.
Yes.
Ni nini ame misbehave mahali?
Ako na matusi nyingi sana na madharau kwangu.
Hiyo nyumba ninasema ulimjengea tao. Si nyote mlicontribute mkajengea hiyo nyumba?
Sasa yeye alicontribute nini isipokuwa respect?
Hata kama alitoa percentage kidogo. Ha?
Lazima alicontribute.
The only thing amecontribute hapo ni respect.
The short I can say ni kwamba there's nothing yenye niko hapa hivi naongea ya maana.
Kwa nini?
You know, your mom ni like amekubrainwash, unaona the negative side of your dad.
Because there's nothing like brain, hakuna kitu kama brainwashing. What's the positive side?
The positive side is that I am your dad.
Is that a positive side? Is that a positive side?
You should respect me. Then you come to me, come to me and ask me, "Dad, nisikize my son.
I've already, unajua, acha nikwambie. Kitu ya kwanza ingekuwa kama sijamrespect, kama ingekuwa sijamrespect, ingekuwa hapa hivi nimeanza kumshika. No, there's no need of calling me your son.
Nisikize my son. You are supposed to come to me and ask me, 'Dad, hii na hii na hii natakana kufanya aje?'
Don't call me your son.
You are of age now.
There's nothing like calling me.
Uko na kwako.
Masai, Masai, kuna kitu hapo naongea vibaya.
What else do you want?
Is there something hapa inaongea vibaya?
No.
Masai.
Sasa unauliza Masai hapa na culture ya Masai na yetu ni tofauti sana.
Ah, Masai is my friend. Masai is my friend. There's nothing like a cultural activity inaendelea hapa hivi.
He is your friend, sikatai, lakini hata yeye anakuambia kijana akifikia umri wako na ako na kwake, anaendaga kuishi kwake, anatoka kwa mama yake. We unafanya nini kwa mama yako?
Mimi sikai na mom. I don't because hajakujulisha, but the thing is she is
Thank you. Then wacha mambo ya mama yako na yangu ikae yangu.
Anamaanisha eti tuache mambo ya mama.
my mom. No, I can't do that. Siwezi acha mambo ya mom, nione mama kitu kifanya kitu mbaya hapa hivi kwa mom, mimi nitulie nimwangalie. I can't do that.
Mimi kwa upande wangu naso nikazungumza kitu moja. Unajua Levyne ni mdogo kidogo kwangu. Yeah. Levyne ni nisema ni labda anaweza kuwa ndugu yangu madogo. Na mi nikazungumza sababu mi nimekaa na wazee sana. Unajua mi napenda kwenda nyumbani na nafaa kaa nyumbani pale nazungumza na kina Lokoboko. Unajua Lokoboko ni babu. Sasa Lokoboko alichukua jina ya babu yangu. Sasa mimi mara kwa mara naendanga nyumbani sana. Mi napenda kukaa na wazee nyumbani. Nasema hey, namna gani wananifunza maneno moja mbili hapa. Sasa mimi kulingana na kiheshima ya kifamilia. Levyne labda unaweza nichukulia kwa makosa, lakini acha nasema ukweli. Wakati unapoona labda tendo limetendeka kama hii kwa familia, na sisi katika familia hatukwangi na sauti sana ya kujibishana na mzazi.
Yes. Ungekuwa unafunza hiyo.
So Masai, what you're trying to mean ni kwamba niangalie mama akiteseka ama akisumbuliwa
Hapana, mimi
Hakuna mateso
ni nyamaze.
sijasema hata hapo namna hiyo.
mama ako nayo.
Because kitu ya kwanza, how can you plan a wedding?
Unaona?
Okay, kama ni mambo ya wanaume. Mbona mimi ungeniambia there's a wedding una plan? Mimi kama wewe ni babangu. Si tukakaa chini tuongee vizuri tuelewane. Si mimi kwa gani ongeleshe mama?
Alafu kitu kingine ujana, mtoto ni mkubwa, kijana wake ni mkubwa.
Eh? Ah, hiyo ni kumaanisha already I've said it.
I want to assure you,
Amekuwa akivisit Kenya without mom kujua na mimi kuniambia na mtu yote kumjua. Agri ajui. Eh? Bravo, no one knowing it. Anakuja Kenya. Then naona sasa like sisi ni wajinga, hatuwezi jua, akili zetu ni mbovu or anything ama kitu kama hiyo.
my son, listen and listen to me good.
The thing is, if you're not interested with mom, the thing is mwachie vitu zake, mwachie vitu zake.
This is Mombasa. This is Mombasa. Anything happening here, this is Mombasa. Na mimi nilikuwa na mpangilio yangu, nikirudi Nairobi ninakuja na yeye na tufanye sasa ile church wedding.
So what I can say ni kwamba, what I can say ni kwamba, acha nikwambie, what I can say,
Hii ilikuwa kwanza ni kukua, huyu msichana akuwe na trust na boma yake ya kwamba no matter what will happen, hata kama mama atakuwa na hasira na afanye chenye anafanya, you see pete bado tujaweka kwa mkono wangu.
wacha nikwambie,
Hii pete ilikuwa ivalishwe kwa kanisa penye bibi yangu mkubwa yuko na penye watoto wako, na imepangwa hapa Nairobi, inafanyiwa Nairobi.
Wacha nikuulize, you've gone to the attorney, mkasign the nini ya wedding, mkafanya harusi na kila kitu, you call it a confidence, si ndio?
That is the confidence. Yes.
Umeanza kusumbua mam, umeuza shamba ambalo alikuwa nalo la kuishi, umeliuza tayari, si ndio?
Do you know, unajua ile surprise niko nayo, ile surprise niko nayo kwa mama yako, I'm not allowed, I cannot open it right now.
After kuliuza kwa nyumba unataka kumkick out, then you expect me nifurahi, nicheke, niseme I respect you? I can't do that. Kitu ya kwanza mimi hata sioni the reason nakaa kwa hii meeting hapa. Sawa? I have no reason of sitting kwa hii meeting.
Wewe ndio unaona hivyo.
Sawa?
Wewe ndio unaona, lakini wakati utaanza kuona mamako na smiling face, you will come back appreciating your dad.
There is nothing like that. There's nothing like that. I can't appreciate someone mwenye ana disrespect my mom.
Wazee wafanyangi kila kitu wazi, ati everything I'm doing ninaianika hapo chini.
I can't do that. I can't do that.
I don't need a meeting to make a progress to my family.
Mimi nafurahia baadaye nifurahie na ukuje hapo uniambie, "Dad, this is my wife. Na huyu ni mjukuu. Tumekaa hivi na hivi tangu uende." You are coming here talking of your mom. Really?
So nimwangalie because my mom asumbuliwe, anyang'anywe shamba, anyang'anywe shamba, nyumba, Umemkick out kwa nyumba, si ndio?
She's not suffering. She's not suffering.
Then you expect me to love?
Sasa hiyo shamba ya ushago penye tumelelewa tukazaliwa huko, si nimemnunulia mahali ingine yenye siwezi kukuambia saizi ni wapi nimemnunulia, na nyumba saizi inajengwa.
Eh? Shamba ya ushago si ya muhimu.
You just see your dad here like amefanya makosa ingine kubwa sana. Wait, give me 3 months and come back to your mom uone vile anakaa.
There's nothing like 3 months. The thing is, wewe achana na yeye, kama humtaki mwambie atoke. Mimi ya 3 months I can do a change to her. Yeah, and I can help her. Simple as that.
Yaani kijana yangu umekuwa na miaka mpaka ya kuchallenge your dad.
There's nothing like challenging na kukosoa. And no problem in
Do you know I can curse you?
Hapana baba, usiende, usiende.
cursing me. Kama sijafanya makosa na I know sijafanya makosa,
Usiende hapo, usiende hapo, usiende.
Huyu kijana anaongea ni kama we are age mates.
just curse me. Curse me. If you want to curse me, just curse me. I don't care about that.
Usiende hapo, usiende.
We are not age mates, my boy. We are not. You should listen to your dad.
I can't listen for anything vitu ziko bad ama wrong. I can't do that.
Na utajifunza siku ingine ukiongea na baba yako unamwangalia macho.
I can't do that.
Yani it's like you are recording what we are saying here so that uende upelekee mama yako.
Yes, I'm recording it by the way, umejuaje? I'm recording it. Atasikiza.
This will take you nowhere. Inaleta tu conflict kati yako na mama yako kwa sababu she is my wife. She is in my house to stay. I cannot divorce her.
Your house to stay na umemfukuza. Your house to stay na umemfukuza leo asubuhi kumwambia atoke.
Nikuulize, hiyo bedroom unalalanga hapo kando?
I don't care about that. Na kuna vitu zingine hata sifai kuongelea.
Do you know what goes on in my bedroom?
I can't say everything. Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba you are starting to disrespect me. Sawa.
Wewe hapo ndio penye unaelekea.
Unasikia? You are disrespecting me because Masai, I haven't said anything related to that.
Like saying that sijipea mama yako heshima.
So in a bedroom, mimi sijaleta hapa kwa mkutano kuongea.
Bas, chenye kinafanya penye panaleta shida kati yangu mimi na bibi yangu ni mimi ninajua na yeye.
Unasikia? Iko hivi. Iko hivi. Hapa nasema ni kwamba hapa hakuna kitu naongea hapa ya maana. Natoka hapa hivi. Sawa? Kama in that case ambayo nafaa nipatiwe, wacha ije. Sawa?
Let me tell you. Mimi nasema hivi, my boy. The only thing yenye we unaona ni hapa tu karibu. But mimi nikiwa nimekalia hichi kiti, ninaona future yako huko mbele mbali sana, yenye hata ukipanda na when I'm talking to you, you should sit down.
Hapa there's nothing hapa naongea. Sawa? There's nothing. The thing is, so stop.
Masai, Masai, Masai,
Stop it.
Hapana, usimtwange, usimtwange.
No.
unajua huyu kijana ameanza
Tusifikie hapa. Mimi no.
Kaa tu chini, kaa tu chini, kaa chini Levyne, kaa tu chini hapo,
kuwa na madharau. Kaa chini.
No.
kaa tu chini hapo.
The thing is, wacha nikwambie.
Sit here.
Kaa tu chini, kaa tu chini
Let
Kaa chini.
hapo.
me tell you something.
Kaa
Kaa tu
Fanya kazi.
chini.
chini hapo, kaa tu chini.
No. Siwezi kaa chini, wacha nikwambie.
Talk to your elders on your seat.
One thing, I can't do that.
Kaa chini.
Sawa? Na ikiendelea hivi the second time sitaki kuja hapa hivi.
Kaa chini.
Sawa?
Ongea na baba yako kama umekaa.
Tulia.
Sawa? I can't be forced.
You cannot stand like that.
Okay, tulia.
I can't be forced kuongea kitu ambacho sikitaki.
Look at this boy.
Sawa?
Hii elimu nimekupatia yote ndio unataka kusimama nikiongea.
I can't be forced. Sawa?
Nimekwambia utulie.
Sawa? Hakuna kitu ya kutulia hapa.
So you want to go?
I want to go.
You want to go?
I want to go. Sawa?
Unataka kwenda?
Yes.
Walking away from me and I'm your dad.
Yes. Yes. Yes.
If I'm not your dad, go.
Yes. I want to work. Sawa?
Kama mimi si baba
Sawa?
Ah ah,
yako, amka uende.
Umesikia kitu nimekwambia?
like okay, mmekuja hapa tu solve, lakini hatuwezi hata solve.
Umesikia kitu nimekwambia? Umesikia kitu nimekwambia?
Nyinyi wote.
Someone disrespecting my mom, I can't allow that.
Masai. Umasaini kuna vijana kama hawa.
Sawa?
Ndio maana hata sijataka unaona nimetulia tu sasa, hata sizungumzi.
I can't allow that. Sawa? I can't allow that. Umenisikiza?
Masai.
Nimenyamaza, nimenyamaza.
Yaani baba yako anaongea na unasimama.
Umenisikiza vizuri? I can't allow that. Sawa?
Na hii tabia yote najua
Ingekuwa disrespect hapo tungeshikana mashati. I can't do that.
Ingekuwa ni?
mahali imetoka.
Sawa? Ingekuwa kama niko na disrespect, singekuja hapa nikae kwa hii kikao. Sawa?
I call this meeting, I call this meeting off.
Disrespect ambayo inafika hapa ni kwamba anaweza kuongea maneno ambayo hayanifai hapa na inafanya na feel vibaya nikiwa in front of the camera.
Nisikilize na unisikilize vizuri.
Sawa?
This is your wife here. Now whatever you are doing here, remember I'm your dad. You are going, eh? So umeona mzee wako? You see? We are discussing nothing here. Bila yeye hatuwezi ongea.